Guess what? Bwana, sasa hivi nikiuliza swali kwamba Wasafi Bet ni ya nani, asilimia kubwa ya watu ambao wananisikiliza this time around watajibu kwamba ni ya Diamond, na kama ni mchezo wa kubeti basi nitakuwa nimepiga hela nyingi sana.
Romy Pro,
Sasa leo niko hapa kwa ajili ya kukupatia update nyingine ambayo ulikuwa hauifahamu kwamba Wasafi Bet kama Wasafi Bet ina bosi wake na bosi wake sio Diamond Platnumz, ila kwa sababu tunafanya biashara ni lazima tuangalie area for settlement. Yaani kwa wale ambao wamesoma mambo ya jiografia watakuwa wananielewa kwamba eneo la uwekezaji, tukisema area for settlement ni lazima ufanye uchunguzi, research, ujue ni wapi ambapo utainvest. Ukiangalia kuna betting nyingi sana zilikuwa zipo, kuna Tato Mzuka, kuna Soka Beti na beti nyingine nyingi sana ambazo zipo. Sasa huyu jamaa wa Wasafi Bet akaona kuanzisha jina changa kuja kupambana na majina makubwa ambayo tayari yapo kwenye mainstream itakuwa ni changamoto. Ili aweze kufanya biashara ambayo itakuwa na uhakika, ni lazima atafute jina ambalo ni kubwa tayari lipo kwenye mainstream, lakini alijihusishi na masuala ya betting, aweze kulinvolve katika issue ya betting. Kwa hiyo akaona ni nani ambaye nitainvest juu yake, basi akamwona Diamond Platnumz na akasema okay, Diamond njoo tukae mezani tufanye biashara. Mimi nataka nifanye mambo ya betting, kwa hiyo nataka wewe uwe front page na uitangaze Wasafi Bet kama wewe ndo mmiliki halali wa Wasafi Bet, lakini nyuma mimi nitasimama kama bosi wako na kila kitu kitakuwa kinafanyika kama hivyo, sionekani, unaonekana wewe.
Romy Pro,
Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa katika dili la Wasafi Bet. Kwa hiyo ambao ulikuwa hauijui, basi nimesha kujuza. Utafanya mpango kwa kunitumia namba za vocha hapo chini kwenye comment kama shukurani ya kunishukuru kwa kukupatia ujumbe huu hapa. Natumia Airtel, the smartphone network. Sasa tunakuja bwana, inaonekana kuna vitu kama haviko sawa au kuna vitu kama vimeenda tofauti baina ya Diamond Platnumz na yule mmiliki wa Wasafi Bet. Inaonekana kuna vitu haviko sawa kati ya Diamond Platnumz na mmiliki wa Wasafi Bet, kiasi ambacho kimepelekea huyu mwamba kuresign, yani kuvunja mkataba ambao alikuwa ameuweka na Diamond Platnumz, wa Diamond Platnumz kuwa kama front page ya Wasafi Bet, na kwa sasa hivi jamaa asimame yeye kama yeye, issue ya Wasafi Bet iwe haipo, lakini jamaa plani yake aliyoiplani ni kwamba anataka kuhamisha dili kutoka kwa Diamond Platnumz kwenda kwa Harmonize. Hicho ndo kitu ambacho kilikuwa ni mpango wa mwamba kuihamisha Wasafi Bet iende kuja kuwa yani itangazwe na Harmonize.
Romy Pro,
Sasa hapa sijajua bado sijapata taarifa kamili au taarifa ambazo zinaeleweka kuhusiana na jina la kampuni litabaki kuwa Wasafi Bet au tutaiita Konde Bet. Hatujajua mpaka sasa hivi ni jina gani ambalo watalitumia, na sidhani kama Diamond Platnumz ataweza kuruhusu jina la Wasafi liendelee kutumika katika biashara wakati yeye hayuko involved katika hiyo biashara. Kwa hiyo bado ni maswali kama sisi watazamaji na wafuatiliaji wa hizi update tunazidi kujiuliza, tunatamani kujua kwamba ni kitu gani ambacho kitatokea au ni kitu gani ambacho kinaendelea. Huu umekuwa ni mwaka ambao sio mzuri sana kwa Diamond Platnumz kwa sababu madili mengi yamekuwa yanakuja au yanapita upande wake, lakini hayadumu, yanaondoka naenda sehemu nyingine. Sio tu katika madili, hata katika mziki wake pia amejitahidi kutoa nyimbo kama 5 hivi, lakini hazijawa na ukubwa wa kutishia kama ambavyo tunamfahamu Diamond Platnumz. Last hit kubwa ya Diamond Platnumz ambayo aliifanya ilikuwa ni Komasava. Baada ya Komasava amekuja kufanya ngoma na Bien ambayo ni ngoma kali kinoma noma, lakini haijawa katika piki kama ambavyo Komasava ilikuwa. Lakini baada ya hapo ana ngoma ambayo inaitwa Down ambayo pia ni piano moja kali sana kinoma noma, lakini pia halijaenda viral kama ambavyo tulidhani.
Romy Pro,
Sasa sijajua changamoto ni nini au ni nini ambacho anakipitia Diamond Platnumz. Imefika sehemu ameanza kupanic. Nimeona kuna baadhi ya post amekuwa akiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kama post za vitisho kwa upcoming artist na kuwaambia kwamba anajua kitu gani anachokifanya, lakini sasa hatukioni ambacho anakifanya. Kwa hiyo sijajua ni nini ambacho ana going through Diamond Platnumz, lakini let's keep watching.
Tuendelee kutazama na kuangalia, pengine kuna mazuri yanakuja. Siku zote pengine mwanzo mbaya unakuwaga ni mwisho mzuri. Kwa hiyo acha tuone, kwa sababu ndo kwanza tupo katikati ya mwaka. So I believe kuna mambo mengi ambayo yanaweza kubadilika hapa katika miezi kadhaa iliyobakia ili kwenda kumaliza mwaka, au sio bwana? Yes, of course. Mimi naitwa The Real King of 99. Ukisubscribe na kuturn on all notification unakuwa umetisha kinoma noma. Thanks for your time.
Lomiji Pro. Lomiji Pro. Lomiji Pro.
Lomi G Pro. Lomi G Pro. Lomi G Pro.